Kwa majina naitwa Koba Boy amerudi kutoka BMB. Hapa mbele yenu nipo na mwanadada mrembo kinoma, yani mwigizaji, atawaambia yeye nani na anatokea sehemu gani. Dada, habari?
Salama.
Kwa majina sijui naitwa nani?
Mi naitwa Alda.
Naitwa Harda.
Arida.
Arda. Unatokea wapi?
Natokea Shinyanga.
Kwenye sanaa wewe unacheza kama nani? Unacheza komedia, serious au unacheza sehemu gani yani?
Nacheza serious.
Serious. Ulishawahi kuigiza movie ngapi toka kwanza nani kuigiza au ulipoingia kwenye industry ya movie?
Hii ndo ya kwanza.
Ndio ya kwanza hii. Unaonekana mweupe, ni Mwarabu au?
Hapana, ni Mwafrika.
Mbona mweupe sana?
Hapana, kwani hakuna watu weupe jamani?
Jamani, huyu mbele yenu huyu sio Mwarabu, ni Mwafrika. Kwa msiogope. Nipo na Mwafrika mwenzangu hapa hivi. Tuko live ndani ya Koba Boy amerudi. Kwa sasa sister, sasa nataka nikuulize swali moja. Mimi hapa ni msanii wa kuimba sawa, na ni komedia pia. Mimi nimeanza 2011 mpaka leo na miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo na uzoefu mkubwa kwenye game. Vile vile tena mimi ni director, yani kiongozi wa movie. Alafu ni editor pia. Alafu ni yani vyote hivyo nimevishika mimi mwenyewe. Je, wewe nje na sanaa hii ya kuigiza na kipaji gani tena kingine?
Mi fundi.
Fundi gani?
Fundi surura.
Kumbe fundi wa kushona. Kwa hiyo ofisi yako
Ofisi yangu
mtu akitaka kupata kwa haraka haraka yani. Hapa watu wengi wanakuangalia hapa hivi. Yaani hapa Tanzania nzima nakuangalia. Kwa hiyo hapa nataka uambie watu kwamba mimi napatikana sehemu fulani, namba yangu ukitaka kunipata sehemu nani hii hapa unataja na namba yako nini pale chini ya screen itatokea pale.
ni Ndala. Ndala, Shinyanga si mnaijua? Ndala.
Ndala ni kubwa mpaka upangoji ni Ndala yote, masikio yote ni Ndala hiyo.
Ndala Mwawaza. Karibu na hospitali.
Ungesema hivyo sasa opposite
Hospitali ya mkoa.
wazungu wanasema nini? Opposite. Opposite hospital. Ndio hivyo au nimekosea kidogo? Nilienda kidogo na mimi kidogo. Ndio hivyo.
Ulienda kweli?
Ndio opposite. Au wanasemaje? Ni hivyo nimepatia.
Umepatia.
Opposite.
Vyote umepatia.
Na namba za simu sasa, kuna mtu anaweza akanani labda au taki labda kupigiwa na wateja, utasumbuliwa sana labda.
Namba ya simu nitaje namba? Yaani namba.
Ya ofisini kwako, si kwa mfano kama mimi sasa hivi kwenye ofisi yangu na namba yangu maalum ya ofisini 0768283301 ndo namba ya ofisini hiyo, kwa mfano kama mimi. Kwa hiyo ukinipigia ukiwa na kazi yako unataka kushoot labda una harusi, una birthday, una nini send off, unanitafuta. Au msiba, msiba sawa na wenyewe. Au msiba unanitafuta, ndo namba yangu ya ofisi hiyo. Je, wewe hauna namba ya ofisi?
Namba ipo.
Ndo uambie sasa Watanzania hawapo.
0700 146 82 mwisho.
Na mwisho mbili. Mimi mwisho ni moja mimi. Kwa wewe upo, wewe upo chini yangu, mimi niko juu yako.
Kwa zimetofautiana kidogo. Sawa. Hata hivyo uko juu.
Kwa hiyo watu nawaambia sasa Watanzania hapo wanaokutizama sasa hivi.
Hao watu mimi nawapenda jamani, wafuatilie movie yetu. Naruhusiwa kuitaja?
Unaruhusiwa kutaja kwa sababu baada ya muda itatoka hiyo movie. Sasa usipotaja sasa watu watashindwa namna ya kujipata. Sasa kuna wengine hapo wanaangalia. Alafu mimi sasa hivi na movie inaitwa Msitu wa Maajabu. Wanaifuatilia watu mpaka sasa hivi. Na maana hapa nikipost hapa hivi. Na hiyo movie ikitoka wataendelea kuifuatilia moja kwa moja. Wafans wangu mnaonisikiliza sasa hivi, mimi ni Koba Boy amerudi. Mwanadada hapa anaigiza. Inaitwa nini? Movie.
Kaburi.
Kaburi, kaburi. Kaburi. Ndani ya kaburi au nje ya kaburi?
Tuko nje. Sio ndani ya kaburi.
Sio ndani. Sasa maana ya kaburi sasa kiaje, yani uso surface au surface, yani nje au ndani.
Tunaigiza nje, sio ndani ya kaburi.
Kaburi unavyoliongelea kaburi unaongelea surface ya kaburi au hujaelewa pale? Namaanisha uso wa kaburi, yani juu ya kaburi naongelea hivyo yani. Ndo naliongelea, sio ndani ya kaburi.
Haya nje.
Kwa hiyo makaburi ni mengi tu yani, yanakuwa makaburi tu hivyo au
Kaburi litakuwepo ndani.